Tukisalia tu kwenye taarifa inayofungamana na elimu, mitihani ya KCPE na KPSEA imeendelea hivi leo huku wanafunzi wanaofanya mtihani wa KCPE ndio wa mwisho kwa mfumo wa 844. Watahiniwa milioni 1.4 wamejisajili katika mtihani wa KCPE huku milioni 1.2 wakiwa wasajili wa KPSEA. Elizabeth Kisiang'ani anatuarifu kwa kina.
Ni leo ambapo mitihani ya KCPE na KPSEA imeanza huku ikiwa inaashiria mwisho wa mfumo wa 844 kwa watahiniwa wa darasa la 8. Mwaka huu watahiniwa milioni 1.2 ndio waliosajiliwa kuukalia mtihani wa kitaifa, ambapo kwa ujumla watahiniwa milioni 24.9 wamefanya mitihani katika kipindi cha miaka 38 iliyofanyika. Olemwes Junior, mfanyikazi na pia mzazi kutoka maeneo ya Bungoma, aliweza kuunga mkono swala la CBC ambapo kwa sasa mitihani ya gredi ya 6 inaweza kuendelea kwa watahiniwa hao ambapo KPSEA inajaribiwa.
According to mambo na KCB na KPSEA, I could prefer tuendelee na KPSEA ya CBC because ukiangalia across East Africa, South Africa and Nigeria wame shift to CBC. So we go with the trends. We risk it and go for it.
Kulingana na Sami, mfanyibiashara mmoja kutoka mjini Bungoma, alitoa maoni yake kutokana na suala hili, maana alikuwa anaunga mkono mfumo wa 844 badala ya CBC.
Tulikuwa tumetarajia kitu kama hiyo, lakini hatukuona. Sasa inabidi hata kama CBC ni mbaya, tuzoee tu hiyo maisha ya CBC. Sasa tutafanya aje? Jua hawezi badilisha.
Joyce Simiyu pia aliunga kwa kutoa maoni yake kuwa iwaunga mkondo wa CBC, maana utasaidia watoto kusoma vitu vingi na pia wataweza kujiajiri katika kazi zao mkabala na mfumo wa 844.
Sasa maoni yangu kuhusu CBC ni CBC naona ni afadhali ukicompare na 844, sababu at least mwanafunzi anapata skills. Ukicompare na 844 hakuna skills anapata. Alafu tukiangalia side ya employment, mwanafunzi anaweza jiemploy mwenyewe kushinda 844 angengoja aemploy na government.
Tofauti na mitihani ya KCPE ambapo watahiniwa hukadiria kati ya asilimia 100, mtihani wa KPSEA inachukua asilimia 40 pekee ya alama za mwisho. Masomo yanayojaribiwa katika mtihani wa KPSEA ni hisabati, Kiingereza, Kiswahili, sayansi jumuishi, kilimo, sayansi na tek na afya ya mwili. Huu ukiwa ni mwisho wa mfumo wa 844 kwa watahiniwa wa darasa la 8, Bunge la Mwananchi kutoka kaunti ya Bungoma wanawarai wanafunzi kujihusisha na uwazi katika mtihani wao ila wasijihusishe na udanganyifu. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, niite Elizabeth Kisiang'ani.